Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekia Mtere. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mwanaume aliyefungwa jela miaka 17 amemaliza kifungo chake na amemkuta mkewe akiwa mwaminifu akimsubiri amalize adhabu yake waendelee na maisha. Nimefurahi sana kwasababu mume wangu ameachiwa huru baada ya miaka 17 ya kifungo jela. Nimekuwa nikimsubiri kwa miaka yote. Nimevumilia sana lakini sasa yuko hapa. Ni kauli ya Joyce Njenga aliyetoka baada ya mmewe Joseph Njenga kumaliza kifungo jela. Joyce amesema imani yake kwa Mungu ndiyo imemfanya awe mwaminifu kwa mme wake katika kipindi chote cha miaka 17 aliyokuwepo kifungoni. Joseph Njenga aliyehukumiwa kifungo cha miaka 17 jela kwa mwaka 2007 baada ya mahakama kumkuta na hatia ya wizi wa kutumia nguvu na kukutwa na mali za wizi. Hata hivyo, Joseph aliendelea kudai kutokuwa na hatia, akidai kilichomtokea hadi kufungwa jela ni bahati mbaya iliyosababishwa na marafiki zake. Joseph alipotoka nje ya geti la gereza alimkuta mkewe Joyce akimsubiri kumpokea kwa mikono miwili. Wanandoa hao walikumbatiana kwa muda mrefu kuliko ambatana na furaha baada ya miaka mingi ya kutokuwa pamoja, huku mkewe Joyce alikuwa pamoja na mtu wa Mungu ambaye aliwaombea walipokuwa wakirudia viapo vyao vya ndoa nje ya gereza. Nimefurahi sana kwasababu mume wangu ametoka jela baada ya miaka 17. Nimekuwa nikimsubiri kwa miaka yote. Nimevumilia sana lakini sasa yuko hapa. Joyce amesema imani yake kwa Mungu ndiyo iliyomfanya kuwa mwaminifu kwa mume wake kwa miaka yote hiyo. Wanandoa hao sasa wako tayari kuanza maisha yao mapya katika kaunti ya Nyandarua. Akizungumza na wanahabari nje ya gereza, Joseph amesema alikamatwa kwa kukutwa na gari la wizi, huku akisisitiza hakushiriki katika wizi wa gari hilo na alilaumu kundi la marafiki zake waliokuwa nao. Nilikamatwa kwa kumiliki mali za wizi. Sikuweza kuieleza mahakama jinsi gari hilo lililofika mikononi mwangu, alisema na kuongeza kuwa akiwa mkosaji wa kwanza hakujua jinsi ya kuendesha kesi hiyo. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.